Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kupata nafasi ya kufungua dimba asubuhi ya leo, lakini mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutuzawadia zawadi ya uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nishukuru kupata nafasi ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambayo imewasilishwa mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tunampelekea shukrani zetu kutoka kwa wananchi wa jimbo la Mvumi kwa kazi kubwa anazozifanya. Majuzi hapa tulimsikia Mama Kilango akipiga hesabu ya fedha zilizoenda jimboni kwake. Ni kila mbunge ukimsimamisha hapa atazungumzia pesa zilizoenda kwenye jimbo lake. Kwenye jimbo la Mvumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Samia majuzi tu ametuteremshia shilingi bilioni 3 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Lakini hapo kabla tulishapata pesa kwa ajili ya mradi wa booster, pesa chungu mzima karibu ya bilioni 6 ukijumlisha zote zimeingia kwenye jimbo la Mvumi. Haya ni maajabu. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayotufanyia Watanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, tumepata miradi ya maji. Tumepata miradi ya maji katika jimbo la Mvumi karibu ya bilioni 2 inaendelea kujengwa katika kata ya Mvumi Mission pamoja na kata ya Handali. Hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi njema anayotufanyia. Lakini jambo kubwa ambalo limezungumzwa katika bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nataka niende kwenye suala la amani na utulivu. Amani na utulivu ndio msingi wa kuendesha Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais ameidumisha amani na utulivu kwa kuileta nchi pamoja. Amekusanya makundi yote kukaa mezani pamoja ili tuzungumze namna gani tutatoka hapa tulipo kuisogeza nchi pamoja. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemwona Rais namna anavyohangaika kutafuta pesa. Waheshimiwa wabunge ambao tumekaa hapa muda mrefu, mtakubaliana nami. Sasa hivi mimi ni kipindi cha tatu hapa. Bajeti ya mwaka 2021/22 tulipitisha hapa bajeti, Mheshimiwa Rais akaenda kutafuta fedha mpaka zikapita ile bajeti. Sijawahi kuona tangu tumekuwa wabunge humu wote kina Seneka mpo hapa, tumepata pesa zinazovuka bajeti kwa mara ya kwanza. Rais Samia anafanya kazi kubwa, tusimkatishe tamaa, lazima tumsaidie. Hata nyinyi waheshimiwa mawaziri, Tanzania tumebahatika kupata rais anayewapa uhuru mkubwa wa kufanya kazi. Fanyeni kazi ya kumsaidia rais. Rais anatafuta pesa, mnataka yeye mwenyewe aingie tena kupiga hesabu? Haiwezekani. Lazima muwasimamie watu wetu, tuwasimamie makatibu wakuu, tuwasimamie wahasibu ili waweze kujibu hoja kabla hazijaletwa hapa bungeni. Tunachokifanya hatumtendei haki rais. Waheshimiwa mawaziri, si sawa hili jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, si sawa. Tunataka rais afanye kazi ya kutafuta fedha za ujumla, lakini haya mambo madogo madogo myamalize nyie. Tumalize kero za wananchi, tumalize matatizo ya wananchi. Kuna vihoja vidogo vidogo tunashindwa kuvijibu. Unashindwaje kumaliza tatizo katika wizara yako wakati unajua kabisa CAG anapokuja anakuja kuhoji watu wako wasimamie. Hizi hoja zingine zinajibika kabisa. Ndio maana unaona bunge sasa tunatolewa kwenye mstari, tunapelekwa sehemu kujadili hoja kabla ya wakati, kitu ambacho sio sawa. Hapa tunataka kupitisha bajeti ya nchi, tunataka kupitisha bajeti ya wananchi wa Tanzania. Hili ni jambo kubwa, lakini kwa sababu kuna baadhi ya wizara zilizembea kushughulika na hoja za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, ndio maana mnaona sasa bunge linasukumwa pembeni, tuanze kujadili kabla ya wakati. Taratibu zinafahamika kwamba ile ripoti ikishapokelewa na Mheshimiwa Spika inakabidhiwa kwa kamati ya PSC ya hesabu za serikali. Kamati ya PSC inakwenda kuchakata kwa kuwaita wote, tunaliita jicho, wataitwa na watu wanaotuhumiwa, watatoa majibu, alafu ndo wabunge tunakuja kuamua. Sasa tukianza kuamua mapema, huo mwezi wa 11 wakati PSC wamechakata, tutatoa uamuzi gani tena? Tutakuwa tunajikanyaga wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye jambo kwa mihemko.
Tuna spika mzuri, mwanasheria anatuongoza vizuri. Kwa hiyo nina uhakika kabisa bunge hili litaamua sawa sawa. Nini nataka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Rais ametoa uwazi mkubwa. Unajua hata hii ripoti yenyewe kama rais angekuwa hataki itoke ingetoka. Ni rais ndo anataka. Rais ameweka mambo kwa uwazi. Rais hataki kificho. Anataka sisi tumsaidie wapi panavuja, wapi tuzibe. Tutapata wapi rais kama huyu? Rais ambaye anaiongezea bajeti ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, utampata wapi ili aweze kukagua kila kona? Rais anataka nchi yetu tuwe wawazi ili tuweze kujua wapi kuna tatizo tushughulike nalo, wapi kuna shida tushughulike nayo. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri, tusimamie kwenye wizara zetu, mnafanya kazi vizuri, msinyongee. Hakuna waziri ametajwa mahali popote katika hii ripoti. Wasiwasi wenu uko wapi? Chapeni kazi za maendeleo ya wananchi. Tusimamie mabarabara, tusimamie maji, tusimamie maendeleo kwa ujumla. Angalia kwenye kada ya afya. Juzi Mheshimiwa Rais amefanya kufuru hapa, ameleta magari ya kuchimba visima vya maji karibu nchi nzima. Kwa hiyo sasa hivi manake kila jimbo likipangiwa ratiba vitatobolewa visima virefu vya maji na kuondoa matatizo yote ya maji. Hii ni kazi inafanywa na Mheshimiwa Samia. Lakini juzi tumeona madarasa yalivyojengwa nchi nzima, kila jimbo limeguswa. Zamani kabla ya Mheshimiwa Samia wananchi wetu tungechangishana mpaka wengine wangefungwa. Uongo ukweli? Kuna watu wangekimbia kwenye majimbo, lakini Mheshimiwa Samia akasema hapana, tutatafuta fedha tuwapunguzie mzigo wananchi ili watu waweze kusoma shule. Na sasa hivi tuna tatizo la kupeleka wanafunzi, sio tena madawati. Madawati yapo, madarasa yapo, ila sasa watoto hawataki kwenda shule. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawaomba sana, tunapomuunga mkono Mheshimiwa Rais tumuunge kwa vitendo. Mawaziri fanyeni kazi, sisi wabunge tupo. Ukifika wakati wa kujadili ratiba hiyo nani taarifa ya CAG tutaijadili kwa nguvu zote, lakini kwa sasa tupitishe bajeti ya serikali ambayo iko mbele yetu.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Lusinde.
Mwenyekiti, nataka kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge rafiki yangu Lusinde kusema kwamba jambo hili liendelee kusubiri mpaka wakati mwingine kwa maana ya kufuata ratiba mpaka Novemba, ili hali mnajua upepo ulioko nje wa Tanzania wamekerwa na hatua hii ya ufisadi uliokithiri. Kwa kitendo chochote cha kuchelewesha uchukuaji wa hatua dhidi ya wahusika wa ufisadi huu wa matrilioni ya mabilioni ya fedha, na bila bunge lako kuchukua hatua ya kuunda kamati teule au kufanya maamuzi kwa ripoti iliyokamilika, ni kuchelewesha kutoa haki kwa Watanzania, na huko ni kufifisha jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya kukusanya fedha, na kwamba hata hasira yake bunge hili litakuwa halijamtendea haki Samia, litakuwa halijawatendea haki wa Tanzania kama mtachukua hatua sasa.
Mheshimiwa Lusinde, unaipokea hiyo taarifa?
Mimi sipokee taarifa kwa sababu taarifa huyu anachangia kwenye hotuba yangu mimi. Nilichosema tufuate taratibu. Taratibu ni taratibu. Tumejipangia taratibu na sheria zimepangwa. Jamani, kuku anatotoa baada ya siku 21. Sasa mzee Sendeka anataka atotoe kesho. Yaani mayai atage leo atotoe kesho, itawezekana jamani? Wabunge tusijidanganye. Tusifikiri kwamba hapo ndo tunamsaidia rais. Kumsaidia rais kwa kuvunja sheria, kumsaidia rais kwa kuvunja bunge, kumsaidia rais kwa kuvunja kanuni itakuwa sio sawa. Sasa hivi maafisa masuhuli wote wako pale, wamekuja kuleta bajeti. Utawahitaje? PSC itawahitaje kwenda kushughulikia mambo yao? Kwa hiyo nilikuwa na shauri, sisi wakati tunajadili hukatazwi kuligusa kaka, lakini lazima lifuate ratiba ya kibunge, na likifuata ratiba ya kibunge ndio litakuwa na majibu sahihi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.